KASACO TV, we make it happen.
Bana, mambo vipi tena mtazamaji wa KASACO TV? Mimi naitwa Mame Nchuma Alex Ali 26 namba kutokea dikota za KASACO TV. Bana, na leo tupo na crew nzima ya Grand Music kama unavyoiona. Ni washikaji zetu ambao kama before hapo nyuma walitambulisha kitu chao kipya ambacho ni duka. Leo hii tena wamejikita kwenye masuala mengine ya kusaidia watu. Kwa hiyo wako zone fulani hivi ya 14, pengine tujue kitu gani ambacho kilikuja kutolewa na walikuwa wanamaanisha nini na wamelenga nini hasa. Bana, ni aje?
Fresh.
Mishe vipi?
Fresh tu.
Na kuona umeongozana na viongozi.
Ya, tumeongozana viongozi kuja kuwakilisha swala fulani hapa. Ya.
Umejisikiaje binafsi yako kuwa katika hili hapa?
Ah, faraja sana, alafu nimejisikia furaha fulani hivi, yani nimeona ni kitu cha tofauti ambacho hatujawahi kukifanya kabisa before. Hatujawahi kukifanya. Sasa nikaona labda kikifanyika hichi hapa itakuwa ni kitu kizuri kwa sababu watu ni wengi ambao wana maisha magumu kama ya kwetu ambao tulikuwepo nao, japokuwa na sisi tunayo hayo hayo, lakini maisha yamezidiana. Yeah. Tumeona kile kidogo chetu tulichonacho basi tuje tukigata kwao na wenyewe tukawa tumesurvive na mwaka mpya kihivi. Kuwasaidia mayatima wasiojiweza, pia hata na wajane na wazee, yani umri miaka 60 kupandisha ndio tunaanza kusaidia. Yeah.
Sawa. Lakini nimesikia kuna namna hii misaada itoke kwa majina yenu bana.
Hamna, inatoka kwa majina yetu, maana ukisema New Fashion Grand Music ni sisi, na ukisema Grand Music New Fashion ni sisi. Yeah.
Labda kuna wale ambao pengine hawajapata wategemeaje?
Wenyewe hao basi, baada ya hili kuna lingine litakuja na tutazidi kutoa misaada kwao, kwa sababu kozi hatuna uwezo wa kusaidia kila mtu, lakini kwa kidogo tulichonacho basi tutakitoa kwa ajili yao. Yeah.
Ngoja kaa hivi, ngoja nikutane pia na boss kubwa huyu hapa anaitwa Babu Kasim. Mimi nimemzoea sana Babu Kasim, ni moja kati ya matajiri ambao hawana baya. Matajiri ambao akikupeleka mahali unahudumiwa, alafu bili haangalii ni bili gani. Habari zako kwanza?
Ah, safi kwema.
Na heshima yako tena.
Ah, kama kawaida.
Sasa hivi umejikita kwenye mambo haya hapa. Tuambie lengo lako hasa ni nini?
Lengo ya kusaidia watu ni cha kwanza ni hao tunaowasaidia kwanza ni wageni. Ya, kama tunavyofahamu na wengi hawajajiweza, bado wana maisha magumu, lazima tuwasaidie. Na kujitoa kusaidia watu ni kwamba kwanza tunamaliza mwaka. Tunamaliza mwaka na wengi hawana tegemeo kama tutapata wapi hata wali sijui hata maharage. Tukana tusaidie watu hivyo ili wapate nao furaha ya kula tariki 1. Na nafikiri kwanza hii ni baraka. Hii ni baraka na hata Mwenyezi Mungu nafikiri atatubariki kwa hichi ambacho tumekifanya. Yeah.
Kuna namna atasapoti hapa Mungu.
Nafikiri hivyo.
Wanasema bana, kwenye kila kazi hapakosi changamoto. Nadhani pia kama ilivyo hata kazi ya muziki ilikuwa pia na changamoto vile vile. Labda changamoto gani ambayo unaiona kabisa hivi umeanza kazi bado inakushinda?
Kazi ya kimuziki au ya kazi?
Hii hapa ya ugawaji wa vitu.
Kazi bado haijashinda, bali lazima changamoto iwepo. Ya, hata kwenye mashirika kwetu huko UNHCR na wao wana changamoto kama hii. Hawezi kumridhisha kila mtu.
Kweli.
Ya, na pia kwenye changamoto lazima ziwepo kwa sababu ya kama jinsi ulivyoona hapa.
Ya, nimeona kitu kama kamgogoro fulani hivi.
Tulivyowaridhisha watu na ambao wamejitokeza sio wahusika. Sasa imetugharimu sana. Tutafanyeje kuwasaidia watu? Tukabidi, kwa sababu yule aliyeonekana hawezi kumpeleka na njaa, lazima fanyeje umsaidie. Ya, ndio maana tumewasaidia hivyo tu.
Ngoja tutawasikiliza kwa muda mwingine, aidha wakati mwingine. Ngoja tumuone CEO wa Grand Music, aidha New Fashion au ndo tajiri tena pale.
Poa bro.
Mishe vipi mzee wangu?
Namshukuru Mungu, maisha yanaenda.
Harakati.
Mungu anasaidia.
Hem, tuambie siku ya leo imekaa vipi?
Siku ya leo imeenda hivi kama ulivyoiona, sema siku haijaisha. Siwezi nikajua kwamba imeenda vipi, maana sijui.
Jioni nitakutana na mangapi, labda naweza nikapigwa, nikapigana, nikapata shida, sijui. Lakini tuseme asubuhi ya leo imeenda kama hivi ulivyoiona.
Kuna namna hivi wewe kama CEO pengine ili swali limekulenga. Kuna namna mwaka hatujaumalizia.
Mwaka kuumalizia kivipi?
Yeah. Nikisema hivyo namaanisha upande wa muziki.
Mwaka tushaumaliza jamani. Ile ngoma ambayo tuliitoa pale nafikiri ile ndio ilikuwa imemaliza vile. So kwamba mpaka tutoe kwenye tarehe za mwisho mwisho ndio tuonekane tumemaliza. Hapana, vile tushamaliza.
Ndio tushamaliza. Ina maana pale kibarua hatuna tena au deni.
Hatuna. Hatuna.
Sawa. Kwa sasa hivi nimeona kuna namna bosi ameamua kuongeza tawi. Na hili tawi kuna kitu gani ambacho mnaona kabisa kinawaongezea aidha kinakuja kuwanufaisha?
Hichi hapa mimi sioni kitu ambacho kinaongezeka, labda niseme baraka, kwa sababu ukimtolea mtu hivi zile shukurani zile, yani ni shukurani tu, alafu anakuwa anakuombea kwamba sehemu ambayo imetoka hichi paonekane na kingine na mzidi kufanya hivi. Kwa hiyo niseme tu ni zile baraka ndio zinatuongezekea huku.
Bana, nasema mimi niwaache kwanza kwa sababu shikeshike ni nyingi sana. Tukutane zetu next time kwenye muziki afu maisha mengine sana hayo. Eh bana, hii hapa ndo crew nzima ya Grand Music, aidha New Grand Music, na CEO huyu hapa. Sasa hivi niko na mshikaji wangu, nani huyu? Aliyokunitambulisha siku moja jina lake sio anaitwa mume wangu, mtoto mkosefu wa adabu sijawahi ona. Eh bana, make sure umesubscribe, umelike na kucomment. Behind mimi niko na Kabaisa Mtumbadi, niseme big up sana kwake na shukrani mingi sana. Nilikuwa na bosi ya Mboka kama nilivyokuambia anagabaya. Hii ni crew yake bana ambayo yuko nayo leo hapa Bunagana. Hivi ngoja sitaki niongee sana. Tutaongea hata inbox na yeye. Asante.
Kasaco TV, we make it happen.